Hiki ninachoenda kukizungumzia leo ni wanaume wachache sana ndio watanielewa, hasa hasa wale ambao wamewahi kupitishwa vipindi fulani na wanawake, wamewahi kuumizwa, wao ndio watanielewa zaidi. Lakini najua wanawake watabisha na baadhi ya wanaume hawataamini, lakini mimi nataka niwape tu ukweli, haijalishi wewe utaamini au hutaamini. Asilimia kubwa ya wanawake wa kizazi cha leo hawana tabia. Sijui kama unanielewa. Ndiyo, huyo mwanamke anakuheshimu, huyo mwanamke ni mnyenyekevu, huyo mwanamke ni mtii. Lakini mwanamke huyo huyo kesho anaweza kubadilika na akaja na tabia ambazo hukuwahi kutarajia. Ndio maana nakwambia asilimia kubwa ya wanawake wa kizazi cha leo hawana tabia. Ni asilimia ndogo sana ya wanawake wa kizazi cha leo ndio wana tabia. Wanawake wengi wa kizazi cha sasa hivi wanabadilika tabia zao kulingana na mazingira, kulingana na nyakati, kulingana na watu wanaowazunguka, kulingana na marafiki wanaokaa nao, kulingana na makundi ambayo wanakuwa nayo muda mrefu, na wale watu ambao wao wanawaheshimu sana, ndio huwa wanachangia mabadiliko ya tabia kwa wanawake. Sijui kama unanielewa. Wanawake wa sasa hivi asilimia kubwa wengi hawajui kuishi kwenye tabia zao. Yaani wanakuwa ni kama wana tabia fulani ambazo hazieleweki. Sijui kama unanielewa. Wanaume wengi ambao wamewahi kupitia matukio ya kuumizwa na wanawake, kila mtu anakwambia mimi sikuwahi kutarajia kama mke wangu angekuja kufanya vile. Sikuwahi kuwaza kama mke wangu angekuja kufanya vile. Sikuwahi kufikiria. Yaani yeye hilo ni jambo ambalo hakuwahi kulitarajia kwa mkewe kwamba analo. Lakini ilifikia wakati mkewe akawa nalo. Sijui kama unanielewa. Kizazi cha sasa hivi kimejaa wanawake ambao hawajitegemei kiakili. Kimejaa wanawake ambao wao akishakaa kwenye mazingira fulani, akikaa na watu fulani, akijifunza vitu kutoka kwa watu fulani, stori za watu fulani anazichukua, anazitendea kazi. Kwa mfano mdogo tu nataka nikuwekee. Asilimia kubwa ya wanaume ambao mmewafungulia wake zenu biashara, pengine hawajafikia kwenye changamoto kubwa. Nazungumzia ni kuna namna mke wako ana vimabadiliko vidogo vidogo, sijui kama unanielewa. Mke wako anaadapti mazungumzo, yani anaadapti lugha ya yale mazingira, anaadapti vimaneno fulani hivi vile vimbwembwe vile, yani vitu ambavyo hujazoea kumuona mkeo akifanya. Unaona mkeo kuna vitu anavitamka tofauti. Unaona mkeo kuna lugha anazungumza hukuizoea kuona mkeo anazungumza. Kuna vitu mkeo hukuwahi kuona akiviongea, sasa hivi anaviongea. Hiyo inaonyesha mwanamke anaadapti vitu fulani kutoka kwenye mazingira ambayo yupo. Sijui kama unanielewa. Baadhi ya wanaume hivyo vitu mnavishuhudia kwa wake zenu, kuna namna wanabadilika vitabia vidogo vidogo. Hiyo inaashiria kwamba huyo mwanamke anaweza kuja kubadilika hata kwenye jambo kubwa. Wewe kama mwanaume, kuwa makini sana na watu wanaomzunguka mkeo, hasa kwa nyakati za sasa hivi tulizo nazo. Marafiki, makundi anayokuwa nayo, sijui watu ambao wanawaheshimu sana. Pengine yeye anawaheshimu, lakini kuna namna ambavyo wao wanaharibu tabia zake. Sijui kama unanielewa. Asilimia kubwa sasa hivi watu wengi wake zao kubadilika inachangiwa na mazingira, watu wanaowazunguka, marafiki, watu ambao wake zao wanawaheshimu sana. Yule mtu ambaye mkeo anamuita dada dada, unakuja kugundua yeye alimuingiza mke wako kuwa msaliti. Ukiwa na mwanamke sasa hivi, sikiliza sana stori za marafiki zake, na kisha ukishasikia stori za marafiki zake anavyohadithia kuhusu marafiki zake, elewa kwamba hivi anavyovihadithia muda sio mrefu, punde sio punde, ndio tabia zinazoenda kuhamia kwa mke wangu. Hilo kaa ukielewa. Mkeo asije akakaa na rafiki msaliti ambaye anaisaliti ndoa yake, kisha akwambie mume wangu mimi siwezi kuadapt hivyo vitu, siwezi kuwa kama hivyo, mimi mwenyewe nashangaa, mimi mwenyewe naona mambo ya ajabu, mimi mwenyewe simuelewi rafiki yangu. Mtoe mke wako kwa huyo rafiki. Muda sio mrefu mkeo atakuwa msaliti. Atajifunza taratibu taratibu kutoka kwa huyo rafiki yake. Mwisho wa siku atakuja kuzoea, ataona kumbe ni vitu vya kawaida, atakuja kuvifanya. Wewe mwanaume uliambiwa ishi na mwanamke kwa akili. Wanawake asilimia kubwa ni watu ambao wanatakiwa kuongezwa akili. Yaani wewe mwanaume ndio uwe unamwambia hapa hivi na hivi, hapa hivi na hivi, uwe unaongea. La sivyo mke wako anapotea mchana kweupe unamuona. Kwa mfano, Wewe unaweza ukakuta mke wako amekuomba kitu, labda ana uhitaji na jambo fulani, labda ukamwambia, ukakaa naye kwa upendo, ukamwelekeza kwa upendo kabisa, mke wangu, natambua na wewe una uhitaji na kitu moja mbili tatu, lakini mimi mwenzako sasa hivi ninapitia moja mbili tatu, kuna jambo moja mbili tatu nataka niweke vizuri. Sasa hivi kuna mipango yangu sijaikamilisha, nikishaikamilisha nitatazama pia hicho kitu ambacho wewe unakihitaji, nitatimiza. Pengine unahitaji biashara, mke wangu, subiri, labda mwenzako sasa hivi niko kwenye ujenzi, nikishamaliza ujenzi nitakufungulia biashara. Unamuelewesha kwa upendo, tena huku ukionyesha kwamba hata kitu anachokiongea yeye unajali kuhusiana na hicho kitu. Hujamuelewesha kwa namna ya kuonyesha kwamba wewe labda hautamtimizia hilo jambo. Umemwonyesha kabisa, mke wangu, mimi nitakutimizia, lakini nipe nafasi. Na sio kujielezea tu, hata yeye hayo anayaona kwenye maisha yenu. Anajua kabisa sasa hivi mume wangu yuko kufanya moja mbili tatu. Lakini mwanamke huyo huyo kesho anaweza kaamsha hiyo story kwa ugomvi, kelele, nyumba ikawaka moto. Yaani hata wewe ukashangaa kwamba mke wangu ni huyu huyu niliyekuwa nazungumza naye asubuhi, niliyekuwa nazungumza naye jana, niliyekuwa nazungumza naye juzi, au sio huyu? Anabadilika, anaanza kuongea mambo yake mengine tu. Utafikiri maisha yenu hayaoni, utafikiri haoni nini kinaendelea kwenye maisha yenu. Na hili jambo linawaumiza wanaume wengi sana. Wanaume wengi wanaishi kwenye ndoa wakiwa wapweke, kwa sababu ndio hivyo. Una mwanamke ambaye hana tabia, yeye kila kitu anachokisikia anakibeba. Akisikia watu wanaongea hiki anakibeba. Yeye ni mtu ambaye anachukua kila kitu, anaokoteza kila kitu, hajali, haangalii maisha yenu. Lakini mimi ndio nakwambia kwamba kwa maisha ya sasa hivi, ili usije kuumia sana unapoishi, kaa ukitambua kwamba kizazi cha sasa hivi kimejaa wanawake ambao hawana tabia. Mwanamke ambaye anaweza kuwa chochote, mwanamke ambaye anaweza kuwa vyovyote. Lakini mimi nitakwambia kwa kizazi cha sasa hivi, ukimpata mwanamke anayekuheshimu, mwanamke anayekutii, mwanamke anayekunyenyekea, hakikisha ana tabia nyingine zaidi. Hiyo tabia ni yeye kuwa msikivu sana kwako, kuwa mtu ambaye anakubali kujifunza kutoka kwako, kuwa mtu ambaye anakubali kukaa chini na akazikubali changamoto zake, ili ikifika wakati amekaa na watu ambao sio sahihi, hata utakapomwambia mke wangu, watu ambao umekaa nao sasa hivi sio sahihi kwenye maisha yako, yeye mwenyewe aelewe. Unajua maisha ya sasa hivi kuna wanawake ambao huwa wanashangaa kwamba mtu unakaeje bila rafiki, lakini tuko watu ambao tunakaa bila marafiki, na kwa sababu mtu ulishakaa chini ukachunguza ukawianisha vitu ukagundua, unapokuwa na marafiki kuna namna ambavyo maisha yako yanakuwa tofauti na ukiishi wewe kwenye akili zako. Sijui kama unanielewa. Yaani upate mke ambaye unaweza ukamwambia mke wangu hao marafiki wanakupoteza na akakusikiliza. Upate mwanamke ambaye utamwambia kwamba mke wangu huku unakwenda unapotea na akakuelewa. Unaoa mwanamke ambaye ana heshima, ana unyenyekevu, ana utii, lakini unakuta usikivu kwako hana. Hakubali kujifunza, hakubali kuzitazama changamoto zake. Mwisho wa siku akienda kukutana na makundi ya watu wakambadilisha tabia zake. Hata ukimwambia mke wangu sasa hivi wewe unaharibika, watu wanakuharibu, huyo mwanamke anakuwaga ni kama hajielewi. Anakwambia hapana, mimi nabadilishaje na mtu? Mimi nina akili zangu timamu, mimi siwezi kubadilika kwa sababu ya mtu. Lakini ni uongo. Asilimia kubwa, fuatilia, wanaume wengi ambao wake zao walianza kusumbua ilitokana na msukumo. Kuna watu walikaa nao, alivyoenda huko kazini alikutana na makundi, alikutana na mtu ambaye alikuwa anajuana naye huko kazini, wewe humjui, akamshuhudia mwenzie ana mchepuko na nini, akapata mwanaume akamdanganya, akaanza kukudharau wewe, akaanza kufanya nini. Ilikuwepo tu sababu. Sasa hivi watu wamekuwa wakifundisha sana kwamba mwanamke, mwanaume wako asikukataze wewe kutoka na marafiki na nini, lakini tunasahau jambo moja. Hawa marafiki wananifundisha nini mimi kwenye maisha yangu? Kitu gani ninachofaidika kutoka kwa hawa marafiki? Je, wanasababisha mimi kutulia na maisha yangu au wanasababisha mimi kuleta taharuki kwenye maisha yangu? Unakuta mmeo anaona kabisa umeanza kupotea, umeanza kwenda ndivyo sivyo, na anaweza akakwambia we bwana unapotea, huwezi ukamuelewa. Wewe mwanaume, elewa ninachokwambia. Maisha ya sasa hivi yamejaa wanawake ambao hawana tabia. Kwa mfano, zamani kulikuwa kuna ile tabia hata ya kuzungumzia makabila. Mtu alikuwa anakwambia ukioa lile kabila unakuwa umebahatika, lile kabila wako moja mbili tatu.
Na kiukweli kabila lilikuwa liko hivyo. Kuna makabila zamani hata kuwa wawe wanawake wa mabaa wa kujiuza hawakuwepo. Lakini sasa hizi tunashuhudia yale makabila ambayo yalikuwa yanaonekana yana wanawake wanaojiheshimu, wako wanauza mabaa, wako wanajiuza. Yaani tunayaona mabadiliko kwa macho yetu, kiasi kwamba sasa hivi huwezi ukaweka garantii kwa mwanamke kulingana na kabila lake. Sasa hivi makabila yamekuwa yanadanganya, sasa hivi inategemea tabia zaidi ya mtu. Lakini sasa hizo tabia asilimia kubwa ndio hatuna. Wengi tunabadilika kulingana na nyakati, mazingira, watu waliotuzunguka, watu tunaokaa nao. Kuna mtu ulikuwa unahangaika sana na tabia za mkeo, unakuja kugundua kwamba aliyekuwa nyuma ya yote hayo ni mama yake. Na hiki kitu ndio watu wanakikataa sana, kwamba mama anaweza kusimama kukusababisha wewe uharibu familia yako. Mtu anaweza akakataa, lakini huu ni ukweli. Na wanaume wengi wameshashuhudia hayo mambo. Ndoa zao zimevunjwa kwa sababu ya mama mkwe ameingilia kati. Mama akaingizia mdomo, mama akamtuma mtoto wake kuishi hivi na hivi. Kuna watu mmehangaika sana, una struggle na tabia za mkeo, unakuja kugundua mkeo ana kundi la marafiki, wale marafiki wote ni wachepukaji, wote ni wadada wa mjini, wote hawajakaa kama wake za watu, wanaishi maisha fulani hivi yani ya tofauti. Na yeye mke wako anajifunza tu, hajui kama wenzie huko ndoa zinawaka moto, hajui kama wenzie huko ndoa hazieleweki, hajui kama wenzie ndoa zinaweza kuvunjika muda wowote. Mwanamke anaweza akakaa na mtu ambaye hana ndoa, akaona tu kama mwenzie anafurahi, akaona kama mwenzie anafaidi, akaamua kuvunja na yeye ndoa yake ili aende akafaidi. Mwisho wa siku akikuta hivyo vitu havipo, ndo anaanza kusumbua, turudiane, turudiane. Ni kwa sababu asilimia kubwa ya wanawake sasa hivi hawana tabia. Wewe kama mwanaume ukiona mwenzako sasa hivi analia na kusalitiwa na mke, usije ukacheka. Kizazi tulichofika sasa hivi ni kizazi ambacho mwanamke anaweza kufanya chochote ambacho hukuwahi kufikiria. Usije ukamcheka mwenzio, pengine kesho utalia kwa hicho kitu ulichokuwa unakicheka. Pengine ulikuwa unamuona jamaa wa ajabu, jamaa kuchunguza mke aliyeoa. Sio kweli. Watu wanachunguza, wanajiridhisha, wanafanya nini, lakini ndio hivyo. Anakuja kugundua mwishoni wakati amechelewa kwamba kumbe mwanamke hana tabia. Huyu mwanamke niliyekuwa naye hakuwa na tabia. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo wewe kama mwanaume, ili kutengeneza usije kuumia sana huko mbele, ishi ukiwa unajiwekea mikakati, ishi ukiwa unatambua kwamba mwanamke hana tabia. Hata siku nyingine atakapokuja kubadilika, wewe hauta surprise sana, kwa sababu ni kitu ambacho utakuwa ulikuwa unakifikiria, kuliko uweke matarajio kwamba mimi mke wangu hayuko hivi, mimi mke wangu anajitambua, mimi mke wangu anajielewa. Siku akija kukudisappoint, aisee, utaumia sana, utaumia mno, kwa sababu hukufikiria, hukutarajia, hukuwahi kuwaza. Na hivyo ndivyo wanaume wengi wanavyoumizwa na wanawake sasa hivi, kwa sababu hujawahi kuwaza. Maskini, unaona mke wangu ni mstaarabu, mke wangu anajielewa, mke wangu amevuka. Kuna mwingine anaangalia mpaka umri, anasema huyu kwa umri huu amevuka, lakini kumbe mwenzako bado. Mwanamke anaishi kwenye ndoa miaka hata 20, anakuja kusema mume wangu sio type yangu. Yaani ni vitu vya ajabu, mtu ameishi miaka 20 kisha baadaye anasema sio type yangu. Miaka yote hiyo alikuwa wapi? Unakuja kugundua mkeo alishawishiwa na mtu kuondoka kwenye ndoa, alishawishiwa na mtu kwanza kuwa msaliti, alishawishiwa na mtu kufanya nini. Kiukweli, ishi ukitambua kwamba wanawake wa sasa hivi asilimia kubwa hawana tabia. Na wewe kama mwanaume unatakiwa kuwa na jicho la ndani sana. Unapoona mabadiliko ya mkeo kidogo tu, fanyia kazi. Usije ukapuuzia vitu vidogo vidogo. Hivyo ndio vinavyosababisha wanawake wengi wanaharibu ndoa. Sasa hivi wanawake wengi wanahitaji msaada wa wanaume, kwa sababu yeye anaweza akawa na watu ambao wanamsukuma kwenda kumtumbukiza kwenye shimo na haoni, haelewi kwamba hawa wananipoteza, mpaka atakapopotezwa akili zake zinarudi, anapopotezwa ndo anaanza kugundua nilipotezwa. Kwa hiyo asilimia kubwa ya wanawake wa miaka ya sasa hivi hawana tabia kabisa.